To my channel. And also press this bell icon.
Sema kumewaka, sema kumewaka, ni kumoto, ni fire bin moto. Hey, hey. Wachawi, wachawi, wachawi. You know, hii wachawi hii ya kina Bravo hii, it is very strong. But haiwezi kawa strong ikashinda team Senior Dave. Maana team Senior Dave is protected by the powers of Jesus Christ. And that is what we believe in. At the end, watashindwa. They must be defeated. Hiyo ni kitu ninajua. And that is something that I believe. They must be defeated. Hata kama itakuwa ni ngumu, imekuwa ni ngori, imekuwa ni vita, mpaka barabarani, mpaka barabara imeweza kutambua kweli there is somebody who has come into this area that is called Sakatombe. Wameamini there is some powers ambayo zimefika in this area. Wacha hiyo barabara penye imefurika watu, penye watu wanapita hapo, watu wanashangaa what is happening? Hey! Champe and Elvis are there so much confused. Wakitoa sauti unaweza ukadhani ni kama ni mapaka, ni maumbwa, ni nini? What's happening? Akiwarahi, kuna kazi zingine zinahitaji moyo sana ndio uweze kufanya. Kuna kazi zingine lazima huwe unatumiwa na Mungu ili uweze kuzifanya. By the way, kama kuna watu ambao wanafaa kupewa kongole, kama kuna watu ambao wanafaa kushukuriwa, ni team Senior Dave. Imagine in public you are just there rioting, chasing with wachawi here and there. Hey, it is not easy. By the way, it is not easy. Kama watu wengine wanaweza wakaogopa kamera hivi hivi wakiwa peke yake ni yeye na cameraman, but they fear. What about here now in public? Mko hapo tu mnakimbizana na wachawi, mnakimbizana na watu wenye wanakaa wenda wazimu, just in public. Hey, God help our team Senior Dave. But Mungu amesaidia. All in all, team Senior Dave sahi iko sawa. Because by kukombolewa kwa Elvis, Champe and Madam Mary, hiyo ime add another strength into team Senior Dave. Because now team Senior Dave itakapotoka kuenda kumtafuta Bravo and Mavingumu, haitakuwa vile ilikuwa hapo nyuma. Now the team has improved. The team imeongezeka. Wakati Champe, Elvis and Madam Mary watakuwa wamerudi katika hali yao ya kawaida, haitatosana kama vile timu Senior Dave walikuwa wanaenda wachache. So they are big. So watakapoenda kumtafuta Bravo, they are strong, wamejazwa na Roho Mtakatifu. And I'm telling you, Bravo ataona fire without smoke. This is the day that the team Senior Dave we have been waiting for. By the way, we have been waiting for this day. Tuone our fellow members wakiwa wanakombolewa. Tu wameenda wamepotelea kwa uchawi. Hatuwezi waraumu with anything. By the way, sasa hata tukianza kuwaraumu, Champe ulienda ukafanya hivi ukafanya hivi, what can we gain from there? There is nothing. It's only to welcome them because team Senior Dave haikuwa na any option ya kuweza kufanya. They had no option ila kuwakaribisha, kuwatengeneza wawe sawa, na vile Mungu aliweza kutuma malaika wake, pesa yenye ilikuwa ni shida, pesa yenye ilikuwa ni tishio ikapatikana. We thank God. We really thank God for what has happened. Hata huyu mchawi, unaona venye wamekujia pesa hiyo. Wachawi ni wachawi. By the way, wachawi ni wachawi. But anyway, mimi kila kitu ambacho ninashukuru, hata kama imekuwa ni drama, ni hapa and down, ni vita barabarani, vita wapi, lakini wamechukua pesa yao. Hiyo pesa iende ifunje ile maagano ambayo Champe, Walikuwa wameshayafanya. Elvis, Champe, Madam Mary walifanya maagano makali na Mavingumu. Kwanza especially Champe and Elvis, mpaka kukaa kufanya ngono, kulala na majini. Hiyo ndio ilifanya tati maagano kuwa so strong, ndio imeleta hizi drama zote. Maana kukombolewa kwao hakuchakuwa such a easy work. Imekuwa ni kazi ngumu, and it's because of that. Kile kitendo chenye walikifanya wakaweza kujifanya mpaka imagine, niliwaambia tu Champe akaweza kukua converted into a fish, akawa kama samaki, ile samaki mtu, na yeye anakimbia na dive kwa maji, anapotea, anaingia ndani ya maji, na huko ndiye anaishi mpaka wakabadilishiwa jina, wao si wanadamu, ni viumbe vya baharini. Unafikiri kuvunja hayo maagano was it easy? Wanakuja huko nchi kavu tu wanapokuja kufanya kazi ya uganga na uchawi, but all the time wakiwa wamepumzika, wakiwa wanajivinjari ni huko baharini. But we really thank God for what has happened. Hapa sasa ndio utafika mahali ukiangalia what is the going, you believe there is God in heaven. There is God who is working miracles to his people. Yaani unaangalia mpaka unasema kweli Mungu yuko. Hata katika shida, hata katika temptations, hata katika burukusani za hapa na pale, God is there. Na wacha Mungu aitwe Mungu, by the way. Wacha Mungu aitwe Mungu. Mimi nikiangalia hivi, by the way, ninaona the presence of God and I'm very happy with what is happening. And the team Senior Dave wasitoke Tanzania bila kumaliza Mavingumu. Maana sasa hivi wameshagusa pale papaya. Anaweza akakaa hivi akafikiria, hawa watu kweli wamenifikia. Yaani imenifika huku. Wamenigusa papaya. Alafu Mavingumu akaamua sasa kudekelea vita kati yake na Senior Dave. So ili kufanya mambo yote iwe sawa, ili kufanya mambo yote iwe salama, mambo mengine purukusani zingine zisije zikafuata timu Senior Dave, is to make sure that Mavingumu is finished. Hiyo tu ndio inaweza ikaweka timu Senior Dave in a safer position. Sini timu Senior Dave wakitoka huko Tanzania wakirudi Kenya, mambo yao yote iwe salama, mambo yao yote iwe imefunguka, kila kitu kiwe ni salama. Hakutakuwa tena na chaos za hapa na pale, mabishano ya hapa na pale, eti sijui studio kumekuja wachawi, sijui mambo imekuwa namna gani. All will be well because God is working with the team Senior Dave. My good people, tuendelee kuombea timu Senior Dave, and may God continue being with the team Senior Dave. Hata katika hiyo kazi ngumu ambayo wanaifanya, Mungu aweze kusimama pamoja na wao until the end. Itakapoisha, sifa na shukrani tumrudishie Mungu. My good people, subscribe, like hii video na pia uweze kucomment in any way, because we are here to help each other, kupeana choto kwa sisi kwa sisi na kusaidiana katika njia zozote zile mpaka tuone timu Senior Dave imeweza kufaulu. May God bless you people. Tuendelee kuwa na kwa maombi, tuendelee kuombea timu Senior Dave, and at the end tutaenda kuringa na kufurahi na kushukuru Mungu because he has done it. Thank you good people. Mbarikiwe.